Tuna vipaumbele vingi kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo, lakini nitaanza na kipaumbele kwanza cha pesa, mikopo. Mikopo, alafu nitakwenda ajira. Nikizungumzia mikopo nazungumzia pesa. Kwa najua hata madini zote na sio na dini pamoja na Waislamu na Kristo. Kwa Wakristo wanasema kwamba pesa ni jawabu la kila jambo, na najua shughuli zote mpaka unaona mkutano umefika hapo, pesa imetumika. Kwa hiyo nasema kwamba kwa upande wa mikopo, na nimetangaza kila kona, nasema CCK ndio kiboko cha mikopo ya kausha damu. Nikuzungumzia kausha damu, wangapi wamekausha damu hapa na mikopo ya kausha damu? Nyosha mkono, wangapi? Okay, wapo. Kausha damu imenyang'anya vitanda vya watu, imenyang'anya magodoro ya watu, imenyang'anya friji, ndoa zimevunjika, na wengine wako hapa kausha damu anawasubiria nyumbani. Watabaki hapa hapa giza liingie, kwa sababu wanasubiriwa kunyang'anywa ma TV, wanasubiriwa kunyang'anywa madela, wanasubiriwa kunyang'anywa simu. Sisi tunasema chama cha kijamii CCK hatukubaliani kabisa na kitu kama hicho. Mtu kama alikuja na friji, tunasema tunakuja na mikakati na tutakuwa na benki tuliyoiandaa rasmi kwa ajili ya kusaidia wananchi kuwapa mikopo ambayo watatoka hatua moja kwenda hatua nyingine zaidi. Kama mtu alikuwa na kitanda kimoja, aendelee apate kitanda cha pili. Kama mtu alikuwa na duka, afungue duka lingine la pili. Ila usifungue wanaume wengi na wanawake wengi, utaleta vurugu kwenye ndoa. CCK!
Mabadiliko ni sasa.
CCK! Naona akina mama ameitika kinyonge, mna michepuko nini? Wakina baba, CCK!
Mabadiliko ni sasa, mabadiliko ni sisi. Tunachukua dola, tunachukua jimbo, tunachukua kata, ulipo tupo.
Kwa hiyo tumejipanga kama serikali ya chama cha kijamii CCK ambao tunatarajia tarehe 29 tutakuwa madarakani. Tunasema hivi, chama kilichokuwa kinatawala kinaitwa CCM, muda wake sasa umeshafika. Wazee, ukizaa watoto mpaka wajukuu unatakiwa upumzike. Vijana wana nguvu jamani. Sasa hivi tunachukua CCK serikali, wenzetu nao wapumzike. Ukiona watu wanahangaika vyama huku na huku, wananadi sera zao na ilani zao, wanasema mtoto akilia wembe fanye nini? Mpe. Akijikata, raia wanaotoa serikali make ndio mabosi wetu. Raia, wananchi ndio kwa nchi kama za kidemokrasia kama Tanzania. Nchi kama hii, uongozi, utawala wakati wa uchaguzi mkuu kama hivi unapatikana kwa njia ya uchaguzi, kwa kura. Hicho ulicho nacho cha kura hicho ukitunze, ndio utaenda kupiga kumchagua rais Mwaijojele, kumchagua na wabunge wake, kuchagua na madiwani wake. Kwa hiyo tunza vizuri. Mwingine ametangulia amesema akikupa t-shirt vaa, wakikupa 5,000 kura, wakikupa 10,000 kura. Ukienda kwenye kura siri yako, chagua CCK na wagombea wake nchi nzima. Kwa hiyo na nimezungumzia la mikopo kwamba hakika kutakuwa na mabadiliko makubwa, watu hawatajuta, watafurahia nchi yao, watafurahia pesa zao, kwa sababu hizi pesa ni kodi zenu. Tutaweka benki ambayo itakopesha wananchi wote bila upendeleo, wanawake kwa wanaume, makundi maalum, walemavu, vijana. Vijana wana nguvu kubwa, na lazima tumeweka mikakati mikubwa sana kwa ajili ya kuleta mabadiliko kwa vijana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Vijana waliosoma, vijana wasiosoma, vijana ambao wanaendelea kusoma tunawekea strategic, na wale wazee walioko kazini ambao wanatarajia kustaafu. Nimesema mara nyingi kwamba usiogope kustaafu, tutaweka mazingira ya kutamani ukimbilie kustaafu kaishi maisha bora. Kwa nini? Kwa sababu wengine wanaogopa akistaafu anapanga tu hela zote anakula nao wadada ambao wanavunja ndoa. Sasa tunasema pressure hizo zote CCK ndio jawabu la maisha ya Watanzania na wafanyakazi. Tutawajengea nyumba wote wanaotarajia kustaafu, nyumba zinaandaliwa na serikali ya CCK. Utakaa na vijukuu na vitukuu pale kwenye nyumba ambayo imejengwa na serikali ya CCK. Na tutaweka state nyumba pia kwa ajili ya kuwakopesha wananchi kwa bei gharama nafuu sana, sawa na bure. Nyumba Imejengwa kwa milioni 30, milioni 20, shilingi ngapi? Tutawakopesha wananchi kwa hela ndogo sana. Hata Amerika wengi wanaishi, sio kwamba zile nyumba wamejenga, huwezi ukajenga Amerika, lakini wanakopeshwa, wanalipa kidogo kidogo mpaka ile nyumba baadaye inakuwa nyumba ya hiyo familia. Na sisi CCK tutafanya hivyo hivyo. Kuna watu wengine hawataweza kujenga mpaka kufa, hawezi hata kiwanja kununua shida. Kama ugali anashindwa atajenga nyumba? Maharage tu ya 1000 anamshinda, ataweza kununua kiwanja? Naona wengine wako hapo sio anacheka, hawajala toka asubuhi na hawajui jioni kama atakula. CCK nimezungumza hata kwenye TV mchana leo kwamba CCK tutahakikisha tunaweka viwanda ile vilivyokuwepo kabla hapo nyuma vya National Milling kwa ajili ya kusaga nafaka. Tutawekea kwenye state zao yale majengo, tutapeleka chakula ili wananchi wa Tanzania wawe na afya njema, wafanye kazi na waipende nchi yao, wasijute kwamba kwa nini tumezaliwa Tanzania. Tutakuwa tunawapa watu vyakula. Hebu piga makofi jamani, hamtaki hata hilo? Mtanipa kura hamtanipa? Mtanichagua hamtanichagua? Basi mtakula nyie hii mifugo hii ng'ombe. Kuna mwingine Arusha kachinja ng'ombe ngapi kama unasikia? Amewapa wananchi wake wafurahi. Wamchagua akiwa na afya, sio anatetemeka siku ile ya uchaguzi, miguu hii mawakala anaanguka. Lazima mpate chakula, mle mfurahi, mshukuru Mwenyezi Mungu na mfurahie pia serikali ya chama cha kijamii CCK. Kwa hiyo tutakuwa na vitu kama hivyo, tutatoa pia viwanja kwa bei nafuu. Maaskari kama dadangu askari pale, wote nyie nitawajengea nyumba. Waandishi, nashukuru dadangu hapa Mwakalinga ameanza mwili sasa, sijui tutamfungia vitenge vingapi, make inabidi havimtoshi. Masanja ndio kitambi kinaanza kutoka sasa. Tutahakikisha waandishi hawa hawalegei legei, wanafurahia serikali yao, kwamba hii nchi ndio nchi tulikuwa, uongozi huu ndio tulikuwa tunasubiria. Waandishi wapate haki zao, waandishi wapate haki zao, wapandishiwe mishahara, wapate posho, wachangamke, waelimishe jamii. Sisi na waandishi ni sawa. Hawa taarifa tunazozitoa wanazipeleka mbali sana mpaka vijijini huko kwa ajili ya kuelimisha na kuambia watu chama cha kuchagua ni CCK, chama cha kijamii. Na wananchi naamini hawatakosea, watafanya maamuzi mazuri na kwenda kwenye afya. Afya tunasema kwamba tumejiandaa kuweka miundo mbinu mizuri sana ya afya. Mmesikia siku zote kwenye afya watu wanagombania maiti. Sisi tunasema CCK, gharama zote za maiti mtu akifa tutakava serikali, na kutakuwa na kesi tena za misiba kwa ajili ya mtu aliyekwenda analia ndugu yake amekufa, alafu nampelekea madeni, alafu nampeleka mahakamani, kisa hajakulipa hizo milioni 2. Muhimbili tunawaambia kabisa tuko Dodoma, hiyo mambo hayo yote CCK inaenda kuchukua utaratibu mzuri wa kuhakikisha watu hizo gharama zote serikali ambayo tutaongoza wakati huo ya CCK tutakuwa tunachukua hizo gharama zote tunalipia sisi, na watu watafurahia kabisa kuwa na uongozi kama huu, uongozi ambao utakuwa CCK. Kwa hiyo tutaenda pia kuweka bima ya kila Mtanzania, kila Mtanzania, kwa kuwa afya ndio mtaji wa mtu na pia mtaji wa CCK ni watu. Lazima wawe na afya nzuri wananchi wote wa Tanzania. Kila mtu atafurahi, atakuwa na bima ya chini, bima ambayo ataimudu. Vidonge pia tunaenda kukava gharama zote, watu wakipimwa na wanapoambiwa wakatafute dawa, dawa zitakuwa zimeshalipiwa, ziko hapo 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 hospitali. Kwa hiyo kutakuwa na vipimo ambavyo serikali imeshagharamia, na pia madawa serikali imegharamia, na pia serikali imegharamia bima. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri, hata kuwepo. Naomba hiyo redio hiyo inapiga kelele. CCK.
Mabadiliko ni sasa.
Kwa hiyo nazungumzia kuhusu afya, nasema kwamba afya ndio mtaji. Siku moja nakumbuka ndugu yangu Dr. Mwakyembe alikuwa anazungumzia, aliumwa, alienda India, aliporudi akawa anazungumzia kuhusu afya, akasema usicheze na afya, unaweza ukacheza ukiwa mzima. Kwa hiyo tuhakikishe Watanzania wote wanakuwa na bima na wanatibiwa na watoto wao na familia zao.
Kwa gharama za serikali ndio itabeba majukumu hayo yote, na kila mtu atajivunia kuwa na serikali ya CCK. Na kwenda kwenye elimu, vipaumbele hivyo tunakwenda karibu nitamaliza. Elimu tunasema kwamba elimu ya Mtanzania itakuwa na mtaala wa Kiswahili. Tutafundisha kwa Kiswahili toka masomo ya kindergarten mpaka vyuo vikuu, na somo la Kiingereza my name hiyo itakuwa ni special somo kwa ajili ya angalau ukienda Amerika, ukienda Uingereza na huko ujitambulishe. Lakini tutafundisha kwa mitaala yote kwa Kiswahili ili watoto wetu waelewe na kufaulu. Huko China hawasemagi Kiingereza, wanafundisha somo kama somo la kawaida. Ndio maana unakuta mtoto mdogo kama wa China anajua kutengeneza kompyuta. Watoto wa kwetu wanachora miguu ya jongo. Jongo ana miguu mingapi? Wewe unafikiri itampeleka wapi elimu kama hii? Kwa hiyo tutahakikisha kwenye elimu pia tumewekeza, na imeonekana kwamba watoto wengi kufika wakati wa mchana hawajala, wanayumba, hawasikilizi masomo vizuri, wanasinzia. Serikali itatoa mlo mmoja kwa siku toka shule za chekechea mpaka vyuo vikuu. Mbona hata mnifagilia, hamtaki kula, mnataka? Ningeona watu wakipunga vitenge, kanga, wakina mama hata mkisimama mkicheza. Wamama wote, hiyo sijui mnasema kujipaka mdomo, sijui mikaa ipo mingi, mtaletewa kupaka midomo na uso mpendeze. Hakuna atakayewazuia. Tunataka wamama wa Kitanzania wanaopendeza, sio wanaotisha. Mwenyezi Mungu tusaidie jamani. Tuko pamoja jamani. Kwa hiyo elimu haina mwisho, elimu haina mzee. Tutahakikisha hata wazee wanajiendeleza, wanajikongoja kidogo kidogo, na mikopo watapata hata wazee, hata watu wa mitaani watapewa, wasoma wajiendeleze. Tunakokwenda sasa hatuwezi kujiweka pembeni na tehama au teknolojia. Tunakwenda na teknolojia, kila mmoja kazane kusoma, soma kompyuta, soma hapo katika uwezo wako, usidhulumiwe, elewa vitu. Ulimwengu huu sasa ni wa kisomi. Tunakokwenda Watanzania ni kama huko Nigeria, watu wana madigrii wanakimbizana huku na huku, ajira hamna. Tunasema CCK katika swala la mikopo, tusema pia wanaomaliza JKT, wanaomaliza mgambo, wanaomaliza vyuo, tutatenga fungu la benki kwa ajili ya kukopesha watu ambao wamemaliza vyuo hawana kazi. Watakopesha, tutaweka, tutawalasimisha. Unasemaje? We should make sure that that's to satisfy ili waweze kupata nini hiyo mikopo. Tafasiri Mwakalinga kwa Kiswahili.
Tutahakikisha.
Yes. Ndio nzuri wa kuwa na wadada waliosoma jamani. Mamu maana sio nzuri. Mungu tusaidie. Tutahakikisha tunawasitairisha ili waweze kupata mikopo, kwa sababu unaenda kukopa CRDB anasema una kiwanja? Huna. Haya, una nyumba? Huna. Unarudi huna chochote. Sasa serikali ya CCK itahakikisha imebeba hilo jukumu la kuhakikisha mtu anapata mkopo bila masharti ya kumfanya mtu asipate. Hiyo ndio tunasababisha masikini wawe wengi na vibaka mitaani, kwa sababu hamuwapi vijana mikopo. Kwa nini hamuwapi vijana mikopo? Na ni pesa Tanzania tunayo. Tuna gesi, tuna tanzanite, tuna mchuchuma, tuna makaa ya mawe Usale kule Mbeya, tuna samaki, hiyo maziwa, uvuvi, tuna mifugo, tuna kilimo. Unamwambia kijana nenda kufanya kazi, atafanyaje kazi wakati hujampa mtaji? Oh, vijana vibaka. Kwa nini wasiwe vibaka kama nyie hamuwakopeshi mkopo? Lazima kukabe ili apate hela ya kula jioni. Sio wanaoiba wote wana matatizo, wana dhambi, na sio makahaba wote wanapenda ukahaba. Amewaza, ameona hamna dawa yake hapa, mimi ni kuvaa sketi fupi niende mitaani. Nasema makahaba tutawasitairisha mupate nini? Mikopo, mtulie, muwe na heshima. Mabamedi wote tutawalipa mishahara sisi. Watu wanadharau mabamedi.
Wafanyakazi wa ndani wote, hata uwe na degree utakuwa mfagizi kwangu au kwa yeyote, utalipwa mshahara mkubwa, na hiyo itakuwa kazi ya kuheshimika na kinua mgongo utakuwa nacho. CCK.
Mabadiliko ni sasa.
Mbona kina mama hapo wanafurahi sana? Asiyeifurahia serikali ya CCK ana hasara sana. Asiyeifurahia serikali ya CCK ana hasara, bora ufurahi. Maana tukiingia pale ni mambo ni mbio mbio tu, watu watabadilika kwa wiki. Uchoyo hamna, ukiwa nacho mpe na mwenzako. Hii ni serikali ya kijamaa, kushirikisha, kushirikiana, na ndio tunu la taifa. Tunashiriki ile keki ya taifa, ni pamoja na mihela ya nchi. Wale wananchi wanenepe, wapendeze, wafurahie nchi yao, sio wailani. Uongozi wa kukulia machozi kila wakati, wananchi wanalala na njaa, hiyo ni laana. Na serikali ya CCK hatutataka, tunasema hakika pesa zitazunguka katika nchi ya Tanzania kwa kuwapa mikopo wananchi ya bei riba chini kabisa. Kuanzia hivi ninavyosema hivi, mikakati nimeshaipanga. Unaona watu walioko hapa, watu wana degree, usione wamevaa makofia, usione wanacheza cheza, ni wasomi wote hao tutawaajiri kwa kuhakikisha wanasimamia uchumi, wanasimamia nchi vizuri na wanafurahia kwa viongozi katika nchi hii. Niseme nisiseme? Nitamke nisitamke? Basi tunasema vyama vingine na nyie jifunzeni kidogo kwa uvumilivu. Zamu hii ni ya CCK. CCK ina ilani nzuri kuliko vyama vyote. Ina ilani ya kugeuza, kufanya mapinduzi kabisa kutoka hatua moja kwenda nyingine, kuhakikisha kosa kubwa na tatizo kubwa umasikini. Watu wakiwa masikini watakuja kunyang'anya nyumbani kwako peupe. Wote wenye mapesa hao watavamiwa siku moja, kwa sababu masikini akili yake haitulii mpaka apate anachokitaka. CCK,
Mabadiliko ni sasa.
nafikiri mmenielewa vizuri sana. Tuna vipaumbele vingi sana vya kuzungumzia, tuna mambo mengi sana ya kuyazungumzia jioni hii ya leo, lakini kwa sababu tunazunguka nchi nzima, tumetoka Dar es Salaam, tumefanya mkutano huu mkutano wa tatu, kesho tunaenda Arusha. Tukitoka Arusha Ukerewe, Mwanza, Mbeya, Ruvuma, Kigoma, Tabora. Utatusikia kila wakati na bado tutaeleza mambo mapya kila wakati. Wanasema jungu kuu halikosi nini? Ukoko. Lakini jungu jipya CCK ubwabwa upo. Zamani mlisikia kwamba aliye juu ufanye nini? CCK tunasema tunaenda kushuka naye huyo mtu aliye juu, hatumsubiri asiposhuka. Tumeingia kupambana kabisa, hatujali hiki chama cha miaka mingapi, hatujali hiki ni kitu cha namna gani. Tunasema sisi tunafagia, tunakusanya, tunasafisha njia, tunataka mabadiliko ya wananchi, waishi maisha ya maendeleo. Sio kila wakati wanasema nchi masikini, oh tuna matatizo, tuna hiki. Na watu wengine kakundi kadogo tuka watu wawili watatu kanaishi kama kako paradiso. Mwisho CCK ndio inaenda kuondoa kabisa mifumo ya ujanja ujanja hii ya kunufaisha watu wachache. Tunataka wote wa Tanzania wafurahie nchi yao na wote washiriki keki ya taifa. Nasema kwa kumalizia kabisa, napoendelea kumalizia, nasema nawaombea wabunge wote wa chama cha kijamii CCK nchi nzima kura ya ndio siku ya tarehe 29. Na pia nawaombea madiwani wote wa CCK nchi nzima siku ya 29 weka kura zao za ndio mahali pale. Na pia naomba kura za ndio kwangu mimi mwenyewe David Daud Mwaijojele